با نظم و دیسیپلین عالی از.
Kundi la Talibani leo Jumatano limesherehekea kumbukumbu ya miaka 3 ya kutoa madaraka katika kituo cha zamani cha jeshi la anga la Marekani nchini Afghanistan. Gavana wa eneo la mpakani la Urusi la Belgorod ametangaza hali ya hatari akisema mashambulizi ya makombora ya Ukraine yanaifanya hali kuwa tete na yenye kusababisha wasiwasi mno. Na Marekani imeidhinisha uuzaji wa ndege za kivita zenye thamani ya dola bilioni 20 na vifaa vingine vya kijeshi kwa Israeli ambayo inaendeleza vita vyake vya miezi 10 katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji, hii ni Wasafi TV, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Kundi la Talibani leo Jumatano limesherehekea kumbukumbu ya miaka 3 ya kutoa madaraka katika kituo cha zamani cha jeshi la anga la Marekani nchini Afghanistan. Chini ya anga ya bluu na jua kali huko Bagram, wakati kitovu cha vita vya Amerika kuondoa Taliban na kuwasaka wahusika wa Al-Qaeda wa shambulio la Septemba 11, wajumbe wa baraza la mawaziri la Taliban wamepongeza mafanikio kama vile kuimarisha sheria za Kiislamu na kuanzisha mfumo wa kijeshi. Hotuba hizo zimelenga hadhira ya kimataifa kuwataka wanadiaspora kurejea na kwa nchi za magharibi kuingiliana na kushirikiana na watawala wa nchi hiyo. Miongo kadhaa ya migogoro na ukosefu wa utulivu umewaacha mamilioni ya Waafghani kwenye baa la njaa na ukosefu wa ajira. Gwaride la Bagram ambalo limehudhuriwa na hadhira ya wanaume wapatao 10,000 ikijumuisha maafisa wakuu wa Taliban limekuwa kubwa zaidi tangu Taliban kurejesha udhibiti wa nchi hiyo mnamo Agosti 2021. Kwingineko, gavana wa eneo la mpakani la Urusi la Bagram ametangaza hali ya hatari akisema mashambulizi ya makombora ya Ukraine yanaifanya hali kuwa tete na yenye kusababisha wasiwasi mno. Vyacheslav Gladkov amesema katika ujumbe kwenye mtandao wa Telegram kwamba mashambulizi ya kila siku ya Ukraine yameharibu nyumba, kuua na kujeruhi raia. Tangazo lake limewadia siku 8 baada ya Ukraine kuanzisha uvamizi wa ghafla nchini Urusi. Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakisonga mbele katika eneo la Kursk nchini Urusi, na kamanda mkuu wa Ukraine amedai mapema wiki hii kwamba kilomita za mraba 1000 za ardhi ya Urusi ziko chini ya udhibiti wao. Uvamizi huo ulianza Jumanne iliyopita ambapo wanajeshi wa Ukraine walifanikiwa kuingia katika eneo la Kursk la Urusi kwenye mpaka. Tangu wakati huo, Urusi inasema Ukraine imeshambulia eneo jingine la kusini Belgorod kutoka mpakani, hatua ambayo imesababisha makumi ya maelfu ya watu kuhamishwa kutoka mikoa yote miwili. Marekani imeidhinisha uuzaji wa ndege za kivita zenye thamani ya dola bilioni 20 na vifaa vingine vya kijeshi kwa Israeli ambayo inaendeleza vita vyake vya miezi 10 katika ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameidhinisha uuzaji wa ndege na vifaa vya F-15 kwa takribani dola bilioni 19 pamoja na risasi za mizinga zenye thamani ya dola milioni 774, zaidi ya dola milioni 60 za vilipuzi na magari ya kijeshi yenye thamani ya dola milioni 583. Pentagon imesema Marekani imejitolea kwa usalama wa Israeli na ni muhimu kwa maslahi ya kitaifa Marekani kusaidia Israeli kuendeleza na kudumisha uwezo imara tayari kwa ulinzi. Katika chapisho kwenye jukwaa la X, waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amewashukuru maafisa wa Marekani kwa kuisaidia Israeli kudumisha makali yake ya kijeshi katika eneo na kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israel. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas huko Gaza kunaweza kusaidia kuzuia Irani kufanya mashambulizi dhidi ya Israel. Hofu kuhusu hatua ya kujibu ya Iran kwa Israeli bado imeendelea kuwepo baada ya mauaji ya mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniyeh huko Tehran Julai mwaka huu, ambayo Israeli haijakiri kuhusika nayo. Na hatimaye Caracas. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa limeripoti kuwa karibu watu 1300 wakiwemo watoto 100 wamekamatwa nchini Venezuela, huku 23 wakifariki kufuatia vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi. Baraza hilo limeelezea kwamba watu walikuwa wanakamatwa kiholela na wazazi hawajakubaliwa kuambatana na watoto wao kuelekea mahakamani. Umoja wa Mataifa unasema kati ya watu 23 waliofariki kutokana na machafuko hayo ya uchaguzi, 18 walikuwa vijana chini ya umri wa miaka 30, wengi wao wakiuawa kwa kupigwa risasi. Takwimu hizo zilichukuliwa kati ya Julai 28 na Agosti 8. Rais Nicolas Maduro ambaye amekuwa mamlakani tangu mwaka 2013 alitangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita na tume ya uchaguzi nchini humo ambayo inadaiwa kumuunga mkono.